Katika siku ya leo utaenda kujifunza namna ambavyo Mungu anakutazama, na somo letu la leo linasema mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Kabla tujaenda mbali zaidi, tutafungua kwa maombi mafupi. Funika macho yako tuweze kuomba. Baba Mungu uliyepo juu mbinguni, tunaomba neema yako Bwana katika somo hili la leo. E Mwenyezi Mungu, ninajiweka mikononi mwako nikiamini Bwana utaenda kunitumia kwa viwango vingine. Ninaomba neema yako Bwana ikaendelee kusimama nami. Ninajiambatanisha tena kupitia somo hili Bwana, ukaende kutenda yale ambayo Bwana ni mipango yako juu ya maisha yangu. Naomba neema yako Bwana ikaniguse vile unavyogusa yule mama, vile unavyogusa yule baba, nami nenda ukaniguse sawa sawa na mapenzi yako. Nami ninajikabidhi mikononi mwako Bwana, nikiamini utaenda kunitumia kama chombo, bali mzungumzaji wa siku ya leo utakuwa ni wewe. Baba, nenda kawafundishe namna wanavyokutazama ni tofauti na mpango wako juu ya maisha yao. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu yako Bwana ikajae juu ya maisha yetu. Nasema yote haya Bwana ikimkabidhi mtumishi wako ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya kusikia neno lako. Nenda Bwana ukampe neema ya kuishi neno lako, ukampe nguvu ya kusimama juu ya neno lako. Akisimama juu ya neno lako atakuwa na nguvu ya kupingana na zoruba anazokutana nazo. Akisimama juu ya neno lako atakuwa na nguvu ya kupingana na adui shetani ambaye anajiinua kwa ajili ya kuangamiza hatima yake. Asante kwa utukufu wako, asante kwa uhai na pumzi ambao umetupatia siku ya leo. Nakabidhi maisha kila mmoja anayejisikia vibaya na tofauti juu ya mwili wake. Bwana, nenda kaguse afya yake, nenda kaguse changamoto yake, nenda kaguse ugonjwa wake, sababu wewe ni daktari juu ya madaktari wote, unaweza kutibu hata yaliyoshindikana na madaktari wa duniani. Asante kwa neema na utukufu wako. Niseme yote nikiamini kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo nasema mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu anakuwazia nini? Mungu ana mpango gani juu ya maisha yako? Hebu tusome katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11. Biblia inasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, ni mawazo ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanaishi maisha ya mashaka na wengine wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ambayo yamekosa majibu juu ya vichwa vyao. Kama kuna wakati umewahi kupitia changamoto juu ya maisha yako, ukapitia maumivu, ukapitia mateso, ukapitia kukataliwa, ukapitia kufukuzwa kazi, pengine afya yako ina changamoto, na ukafika wakati unajiuliza, kwa nini Mungu amenisahau? Kwa nini maisha yangu hayaendi kama ninavyotaka? Kwa nini napitia maumivu mengi kiasi hiki? Kwa nini wengine wanafanikiwa haraka kuliko mimi? Kuna wengine ambao waliumwa ugonjwa kama wako, wengine wamepona, lakini kwa nini wewe bado unaumwa? Kuna wengine ambao ulisoma nao, lakini wao wameajiliwa, kwa nini wewe bado? Ni maswali ambayo umekuwa ukijiuliza sana. Jambo la msingi, tazama video hii hadi mwisho, kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kusema na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ufahamu kwamba Mungu hana maisha ya bahati mbaya, na hakuna mtu aliyezaliwa kwa makosa au aliyezaliwa kwa bahati mbaya mbele za Mungu. Maana Biblia inasema kabla hujazaliwa Mungu tayari alikuwa na kusudi juu ya maisha yako. Kabla hujaanza safari ya maisha yako, Mungu tayari alishaandika mwisho wa safari ya maisha yako. Angalia, anasema nalikujua tangu ungali tumboni mwa mama yako. Manake Mungu anatujua tangu hatujazaliwa, tangu hatujaja duniani. Mungu alitujua tangu tungali tumboni mwa mama zetu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye ndiye anayetuumba. Kwa hiyo haujaja duniani kwa bahati mbaya. Changamoto unazozipitia zina mwisho na ni wakati ambao lazima upitie, kwa sababu Mungu ana mpango mkubwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo si kwamba Mungu hana mpango na wewe ndugu yangu. Tatizo ni kwamba hujui Mungu ana mpango gani juu ya maisha yako. Huelewi mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na kitu ambacho ukijui ni kwamba Mungu anabaki kuwa na mpango na wewe hata kama unapitia changamoto, hata kama unapita kwenye tanuri la moto, Mungu anabaki kuwa na mpango na wewe. Kitu kibaya zaidi ni kwamba watu wengi wanapokuwa kwenye shida huwa wanaamini kuwa Mungu amewaacha. Lakini Biblia inatuonyesha kitu cha tofauti sana na mtazamo wetu. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo Tukiangalia habari ya Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, alitupwa shimoni, alipelekwa utumwani, aliwekwa gerezani tena bila kosa. Kwa macho ya kibinadamu inaweza kuonekana kwamba maisha ya Yusufu yalikuwa yameharibika. Tena kwa macho ya kibinadamu kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wakisikia stori ya Yusufu, waliamini kwamba Yusufu ni mwenye dhambi, ndio maana Mungu amemsahau. Waliamini kwamba Yusufu ana laana juu ya maisha yake, na ndio maana Mungu amemsahau. Lakini kumbe kila maumivu aliyekuwa anapitia Yusufu yalikuwa sehemu ya mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati unapitia maumivu unafikiri Mungu amekuacha. Nataka nikwambie unawaza tofauti na mpango wa Mungu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu maumivu kwenye maisha yako ili kukupeleka mahali ambapo usingeweza kufika kiurahisi. Maumivu yanakuja kututengeneza. Maumivu yanakuja kutupa ujasiri wa kusimama tena. Maumivu yanakupa namna ya kumtegemea Mungu zaidi. Maumivu yanakupa namna mpya ya kumwangalia Mungu na kumtafakari na kumtafsiri. Yusufu asingeweza kuwa waziri kama asingeweza kupelekwa gerezani. Asingekuwa waziri mkuu kama asingeuzwa utumwani. Asingekuwa waziri mkuu kama asingetupwa shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa ukitafuta kuinuka bila mchakato, wakati Mungu hutumia mchakato ili kuandaa tabia yako kabla ya hajakuinua au kukufikisha kwenye maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumia mchakato kuandaa tabia yako kabla hajakufikisha kwenye maisha mazuri. Kwa hiyo sio kila kilichochelewa kwenye maisha yako kimeharibika. Si kila kilichochelewa kutokea kwenye maisha yako kimekwisha. Hapana. Kuna wakati umekuwa ukiumia, kwa nini maisha yangu yamesimama? Kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini mimi sifikii mipango yangu? Kwa nini wengine wanafanikiwa lakini mimi bado? Pengine una miaka zaidi ya 30 lakini bado hujaoa au hujaolewa. Kuna wakati mwingine huna kazi na umri wako umesogea, pengine bado hujajenga, lakini kuna watu wenye umri kama wako wamejenga, wanafanya kazi nzuri. Kuna wakati mwingine biashara yako haijafanikiwa, kuna wengine ambao ulianza nao biashara lakini biashara zao zimefanikiwa. Kuna wakati umewaza mbali sana ukasema labda Mungu hakupendi, labda Mungu amekusahau. Lakini sikiliza tumaini jipya siku ya leo. Mungu hafanyi kazi kwa haraka kama jinsi unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hafanyi kazi kwa haraka kama jinsi wanadamu wanavyotaka. Mwangalie Ibrahim na mkewe Sara, walichelewa kupata mtoto mpaka watu wakaona haiwezekani tena. Watu waliona kwamba Ibrahim hawezi kupata mtoto tena kulingana na umri na muda ulivyokuwa umeenda juu ya maisha ya ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Sara mke wa Ibrahim alikata tamaa, kwa sababu kama ilifika wakati akafika menopause, akakoma hedhi yake, lakini bado Mungu alikuwa anasubiri muda wa yeye kufanya ufike ili aweze kufanya na utukufu wake uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lakini Mungu alipofanya, alifanya kwa namna ambayo hakuna mwanadamu angechukua utukufu wake. Mungu anataka ifike wakati kila mtu aone kwamba wewe kutoboa haiwezekani. Mungu anataka ifike wakati kila mtu aone kwamba wewe kupona tena haiwezekani. Mungu anataka ifike wakati uwe kama Lazaro, upo kaburini, kila mmoja anajua kwamba wewe hauwezi tena kuishi, lakini ndio wakati Mungu anainua nguvu yake, ndio wakati Mungu anaonesha nguvu yake, ndio wakati Mungu anainua mkono wake, ndio wakati Mungu anatumia nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ufahamu kwamba wakati mwingine kuchelewa sio kukataliwa, ni Mungu tu anakomaza muda wako. Kuna baraka ukizipata mapema zinaweza kukuangusha, zinaweza kukufanya ukafarakana na Mungu. Ndio maana Mungu huandaa kwanza moyo wako kabla hajakupa kile unachokitaka, hajakupa kile unachokiomba kila wakati. Mungu anaandaa kwanza moyo wako, asije akakupa na ukaanguka, asije akajibu maombi yako ukapotea gizani, asije akakupa ukajiinua. Kwa hiyo lazima Mungu akuandae kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ambalo limekuwa likifanya uendelee kubaki kama ulivyo ni kwa sababu umemweka Mungu kama kitu cha dharura tu, na hili ndio tatizo kubwa sana ambalo limefanya maisha yako yabaki kama yalivyo kila siku, kwa sababu watu wengi wanamkumbuka Mungu wakiwa na shida tu, na ndio maana umekuwa ukiona watu wengi wanapokuwa wagonjwa ndipo wanaanza kumtafuta Mungu. Watu wengi wanapokuwa wagonjwa ndipo wanapomkimbilia Mungu. Mungu akuhurumie wewe ambaye unamtafuta Mungu ukiwa mgonjwa, unamtafuta Mungu ukiwa na shida, unamkimbilia Mungu ukiwa na changamoto. Mungu akuhurumie sana. Kuna wengine wakifukuzwa kazi ndipo wanaanza kumtafuta Mungu.
Sababu hawana tumaini tena. Lakini walipokuwa na kazi nzuri, walipokuwa wakiingiza kipato kizuri, hawakumtolea hata Mungu sadaka, hawakufanya hata shukrani ya kushukuru Mungu aliwapa kazi nzuri. Lakini wanapofukuzwa kazi, ndipo wanapomtafuta Mungu. Wamemfanya Mungu kama kitu cha ziada, wamemfanya Mungu kama kitu cha dharura. Kuna watu wakiumizwa, kuna watu wakikataliwa, kuna watu ndoa zao zikivunjika, kuna watu wanapopitia maumivu ndipo wanapoanza kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu atusamee sana. Watu wengi sana wapo makanisani, ni wagonjwa mno, wakipona kwenye changamoto zao wanakimbia, wanaenda duniani, wanamsahau Mungu. Wengine waliofukuzwa kazi, Mungu akiwasaidia kupata kazi tena, kuwarejesha kazini, wanasahau hata kumtolea fungu la kumi, wanasahau hata kutoa sadaka kwenye kipato wanachokipata, wanamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine umekuwa ukimwona Mungu kama sehemu ya mwisho baada ya mbinu zako zote kushindwa. Jambo hili ukiendelea nalo litakwamisha maisha yako siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Litafanya uendelee kufeli kwenye maisha yako. Usimfanye Mungu kama chaguo la mwisho. Na kitu sichokijua ni kwamba Mungu hataki kuwa chaguo la mwisho, anataka kuwa mwanzo wa maisha yako. Ukianza na Mungu mpendwa, kuna mafanikio makubwa Mungu atayaonesha juu ya maisha yako. Kuna baadhi ya vitu vikubwa Mungu ataenda kuvianzisha kwenye maisha yako. Ukiangalia Musa anatufundisha kitu kikubwa sana. Musa hakufanikiwa kwa sababu alikuwa mwenye nguvu sana, na ndio maana miujiza iliambatana na Musa. Si kwamba fimbo ya Musa ndio ilipasua bahari, ni hapana, ni Mungu alikuwa pamoja na Musa, na ndio maana Musa alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu hayupo katika maisha yako, hata ukiwa na akili nyingi kiasi gani, ukiwa wewe ni genius, una utajiri mkubwa kiasi gani, bado utaanguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpango wa Mungu si wa matamanio yako. Mpango wa Mungu si wa matamanio yako. Na hapa ndipo watu wengi huumizwa sana. Wanafikiria kwamba kila wanachotaka ndicho Mungu anataka. Lakini wakati mwingine Mungu anakunyima kitu kwa sababu anaona mwisho wake. Kuna watu walilia sana walipoachwa kwenye mahusiano yao. Walilia, wakalaumu, wakaongea maneno magumu, lakini baadaye wakaja kugundua kwamba Mungu aliwaokoa na yale mahusiano. Mungu aliwaepusha na mambo makubwa sana. Mungu aliwaepusha na magonjwa. Mungu aliwaepusha na vifo. Lakini mwanzo walilia, wakalaumu, kwa nini nimeachwa? Kwa nini mwenza wangu amenikimbia? Lakini baadaye wanakuja kugundua ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwatoa kwenye yale mahusiano kwa sababu ya kupata mahusiano sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine unatamani kuwa na mtu fulani kwenye maisha yako, lakini Mungu anakuepusha kuwa na yule mtu, au yule mtu anakuacha. Lengo ni kwamba Mungu anakuepusha na jambo baya ambalo ameliona mwisho wa mahusiano ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi ambayo unaitamani lakini imeshindikana. Pengine unapitia maumivu kwa kuikosa kazi hiyo, kwa sababu umeipigania kwa muda mrefu, kwa sababu umeisubiria kwa muda mrefu, lakini baadaye utakuja kuona ile kazi ingeharibu maisha yako, kwa sababu Mungu huona mbele kuliko sisi wanadamu. Mungu anaangalia mbele. Kwa hiyo pengine ungeingia kwenye hiyo kazi, maisha yako yangekuwa hatarini. Pengine ungeingia kwenye hiyo kazi, ingekufarakanisha na Mungu. Pengine ungeingia kwenye hiyo kazi, usingepata hata muda wa kuomba, usingepata hata muda wa kumshukuru Mungu, usingepata hata muda wa kusali. Ungekuwa mtu wa ajabu wa tofauti, na ndipo anguko lako lingetokea. Na ndio maana wakati mwingine unapoomba jambo fulani kwa Mungu na umeomba muda mrefu, jibu la Mungu linaweza kuwa subiri. Mungu anaweza kusema subiri, au Mungu anaweza kusema hapana, siwezi kukufanyia kitu kama hicho, siwezi kujibu ombi lako. Na hiyo hapana ya Mungu inaweza kuwa ulinzi mkubwa wa maisha yako. Sio hapana ya kukuumiza, sio hapana ya kukufelisha. Hapana inakuwa ni ulinzi mkubwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kukuambia siku ya leo, usijilinganishe na wengine.
Moja ya vitu vinavyoharibu watu leo ni kujilinganisha. Mitandao ya kijamii imewafanya watu waone maisha yao hayana maana kabisa. Pale unapomuona mwingine ana gari, unatamani na wewe ungekuwa na gari. Unapoona mwingine ameoa, amefunga ndoa, unatamani na wewe ungeoa. Unapomuona mwingine ana biashara kubwa mitandaoni, na wewe unatamani uwe na biashara kubwa. Alafu unaanza kujiuliza, mimi Mungu amenisahau? Kwa nini wengine wanafanikiwa? Kwa nini wengine wameolewa? Kwa nini wengine wameoa? Kwa nini wengine wana magari mazuri? Kwa nini wengine wana maisha mazuri? Kwa nini wengine wana biashara kubwa? Mimi Mungu amenisahau? Utajiuliza maswali haya, lakini hujui safari ya huyo mtu na Mungu. Kila mtu ana msimu wake kwenye maisha. Kila mtu ana msimu wake. Na mti wa embe hauzai kwa wakati mmoja na mahindi. Mti wa embe hauzai wakati mmoja na mahindi, lakini vyote vina thamani mbele za Mungu. Nataka nikwambie kwamba ni kweli hauna gari, ni kweli hauna ndoa, ni kweli haujaolewa, ni kweli hauna biashara kubwa, lakini si kwamba hauna maana mbele za Mungu. Wakati wako bado haujafika. Yule unayemuona amefanikiwa juu ya maisha yake ni wakati wake wa yeye kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wako ukifika, lazima utafanikiwa. Ukianza leo kuelewa kwamba maisha yako yana ratiba mbele za Mungu, utaachana na presha zisizo za lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishagundua kwamba maisha yako yana ratiba mbele za Mungu, mpendwa, utaacha presha zisizo za lazima kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati umeshindwa hadi kujichanganya na wenzio kwa sababu eti maisha yako hayafanani na ya kwao. Hizo pressure achana nazo, kwa sababu kuna wakati Mungu ataenda kukubadilisha wakati wako utakapofika. Kuwa na subira, endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu ana majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanikiwa wakati utakapofika. Nataka ufahamu kwamba Mungu huangalia moyo zaidi ya muonekano ulionao. Mungu anaangalia moyo sana kuliko muonekano ulionao. Hebu tuangalie mfano wa Daudi. Daudi alikuwa mchunga kondoo, tena alikuwa mdogo sana. Hakudharauliwa tu na watu wa nje, hata familia yake walimdharau. Na ndiyo maana wakati nabii ameenda kumchagua Daudi, hakuwepo kati ya walioteuliwa na baba yao na Daudi. Mpaka nabii anamuuliza babake na Daudi kwamba hawa ndio watoto wako peke yake? Baba wa Daudi akamsema kuna mwingine ni mdogo sana, yuko kuchunga. Nabii akamwambia mlete, kwa sababu Mungu alimuona tofauti. Baada ya Daudi kufika kwa ndugu zake, ndugu zake wakaanza kushangaa wakati Daudi anapakwa mafuta na nabii Samueli, ndugu zake wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alimuona tofauti. Watu waliangalia sura, watu waliangalia umri alionao, lakini Mungu alimuona tofauti. Na nikwambie kwamba siku zote watu wanaangalia sura, hawaangalii moyo, lakini Mungu huangalia moyo. Kuna wakati umekuwa ukijiona haufai, pengine umekuwa ukijiambia kwamba sitakiwi, sina elimu kubwa, sina connection, sina pesa, ndio maana sifanikiwi. Acha nikwambie, Mungu habariki watu kwa connection za dunia. Mungu anabariki kwa kusudi lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekuchagua, hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia kusudi la Mungu. Watakuzuia zuia tu, lakini kusudi la Mungu lazima liweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka nikwambie leo, usikate tamaa katika safari ya maisha yako. Kuna watu waliokaribia miujiza ya maisha yao, lakini walikata tamaa haraka. Shetani anapenda kukuaminisha kuwa hakuna kinachoendelea. Mbegu inapopandwa ardhini huonekana imepotea kabla haijachipua. Huwezi kuiona, inaonekana imepotea. Kwa hiyo kimya cha Mungu hakimaanishi hayupo kabisa.
Wakati mwingine Mungu anafanya kazi mahali ambapo macho yako hayaoni kabisa. Unachotakiwa kukifanya, endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kusimama, kwa sababu mpango wa Mungu haujafa, bado unaendelea juu ya maisha yako. Ni muda na nyakati bado hazijafika za mafanikio yako. Ni muda na nyakati bado hazijafika za majibu yako kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka ufahamu kwamba mafanikio bila Mungu yanaweza kuwa mateso yaliyofunikwa, mateso yaliyojificha. Leo kuna watu wamefanikiwa kwa sababu ya njia walizopita, njia za shortcut zikawaletea mafanikio, lakini ndani ya maisha yao wamekuwa na mateso makubwa. Ndani ya maisha yao wamekuwa na masharti ambayo yamekuwa ni mateso. Kila mwaka wamekuwa wakitoa kafara, kila mwaka wamekuwa wakitoa sadaka ya kuteketeza ndugu zao, na pengine wamekuwa wakiwekewa masharti magumu ya kutolala juu ya vitanda vyao, wamekuwa wakilala chini ya sakafu, wamekuwa wakipitia masharti magumu kwa sababu wametafuta mafanikio bila Mungu. Na mafanikio bila Mungu yanaweza kuwa mateso yaliyojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amani ya kweli haitokei kwenye fedha, badala yake inatoka kwenye uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo kama uko mbali na Mungu, huu ni wakati wako wa kurudi kwake, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyaanzisha juu ya maisha yako. Na ulipokuwa peke yako, ulijitahidi kwa akili yako, ukajitahidi kwa uwezo wako, lakini ulishindwa kufikia ambapo ulitakiwa kufika. Pengine kuna mafanikio ambayo uko nayo duniani, unaona ni mafanikio makubwa, lakini kwa Mungu bado hujaanza kufikia mafanikio ya kusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine umekata tamaa, pengine una majeraha moyoni mwako, pengine umechoka kuomba, pengine maisha hayaendi kama ulivyotarajia, lakini ujumbe wa Mungu kwako siku ya leo ni huu: bado Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema bado nina mpango juu ya maisha yako. Watu wanaweza kukuona hufai, watu wanaweza kukuona umechelewa, watu wanaweza kukuona wewe ni maskini, wala huwezi kusimama katikati yao, lakini Mungu bado hajachelewa. So Mungu anasubiri wakati ufike ili aweze kubadilisha maisha yako. Na kuna wakati unakuja, walikuona wewe ni wa mwisho, wataenda kukuona wewe ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ataenda kukufanya wewe ni wa kwanza. Mungu ataenda kukutengeneza. Mungu ataenda kukupandisha katika viwango ambavyo hawakuvitarajia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiache maumivu ya kufanya upoteze Mungu kwenye maisha yako. Ukiruhusu Mungu apotee kwenye maisha yako, manake shetani atayashika maisha yako, na ukishikwa na maisha ya shetani, maana yake atakufariji kwa vitu bandia na badala yake ataendelea kukupoteza zaidi. Hebu angalia mfano wa Yesu. Wakati Yesu anajaribiwa na shetani kule jangwani, aliambiwa, ukinitumikia nitafanya miliki yote ya dunia iwe mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alijibu, imeandikwa, mtegemee Mungu peke yake. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu, kuna amani inaanza kutengenezeka ndani yako, kuna mafanikio ya kimungu yanaanza kutokea ndani yako, kuna vitu vilivyofungwa vinaanza kufunguliwa ndani yako, na maisha mapya yanaanza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama bado una pumzi, unapumua, unaishi, kumbuka bado kuna kusudi Mungu analo juu ya maisha yako. Kubwa tu, bado una pumzi na unapumua. Usikate tamaa. Hakikisha Mungu anakuwa sehemu ya kwanza juu ya maisha yako. Acha kumweka Mungu kama chaguo la mwisho. Ukimweka Mungu kama chaguo la mwisho, maana yake na yeye hataweza kufanya yale ambayo unatamani aweze kuyafanya. Ulishawahi kujiuliza kwa nini unapoenda kwa waganga wa kienyeji wanapokuambia nenda kalete ng'ombe kwa ajili ya matambiko, nenda kalete shilingi milioni 1 kwa ajili ya tambiko, nenda kalete kuku kwa ajili ya matambiko, kwa nini huwa uulizi maswali? Unakimbia haraka, utaenda zizini, utachagua ng'ombe mzuri, utapeleka kwa mganga, ng'ombe atachinjwa, watafanya tambiko. Lakini inapofika swala la sadaka kanisani, Swala la kumtolea Mungu kwenye ibada za Mungu unakuwa wa mwisho na pengine hautoi kabisa, na unafanya Mungu kama sehemu yako ya mwisho. Kule kwa waganga ulitoa matambiko, kule kwa waganga ulitoa sadaka ya matambiko, ulitoa ng'ombe, ukatoa fedha, lakini bado haukujibiwa. Kimbilio lako la mwisho likawa ni kwa Mungu, na huko kwa Mungu hukutoa hata shukrani baada ya kukusaidia, baada ya Mungu kukusaidia. Acha nikwambie siku ya leo, kuna baadhi ya vitu umeacha kuvifanya na ndiyo maana mambo yamezidi kuwa magumu kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu Mungu anataka uvifanye. Mungu anataka umgeuze yeye awe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Uache kutegemea akili za binadamu, kwa sababu imeandikwa, kila amtegemeaye mwanadamu amelaniwa, bali amfanyaye Mungu kuwa kinga ya maisha yake ana baraka, ana mafanikio, ana kila jema litakalofanyika kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasikia neno hili siku ya leo na unatamani maisha yako yabadilike na urudi kwa Mungu, omba na mimi sala hii. Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, nipe nguvu ya kukufuata siku zote za maisha yangu, nami niweze kutembea sawa na mapenzi yako. Nipe tumaini jipya juu ya maisha yangu, nami niweze kukutanguliza kila mipango yangu. Kila ninapowaza jambo, Bwana ukawe msimamizi wa maisha yangu. Nasema yote nikiamini, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kupitia ujumbe huu umeweza kubarikiwa, na kama ujumbe huu umekugusa, unaweza kushare kwa watu wengine. Vile vile usisahau kusubscribe, like video hii, na vile vile unaweza kushusha comment ukatoa shuhuda. Umesikia nini? Umesikia sauti gani ulipokuwa ukisikiliza neno hili? Ni jambo gani ambalo limeanza kwenye maisha yako? Kuna kitu gani ambacho unahisi kimeanza kwenye maisha yako? Tuandikie kwenye ujumbe hapo chini, nasi tutakapoingia kwenye maombi tutaomba kwa ajili yako. Unaweza kuandika ni sababu gani imefanya ukate tamaa, ni sababu gani imefanya usimame kwenye anguko ambalo upo, nasi tutasimama nawe, tutaenda kuomba pamoja nawe, na tuna imani Mungu ataenda kusema na wewe.